Chidi, hebu niweke wazi katika hili. Kwani hii nyumba yenu ina siri gani ambayo imejificha? Kwa sababu usiku wa jana ulikuwa mzito sana upande wetu. Hatujalala kabisa mimi na mume wangu. Hebu niambie.
Hakuna chochote kilichojificha. Na pia mbona mimi nililala vizuri tu? Hayo mauzauza mnayoongelea sijayapata kabisa.
Ina maana unataka kuniambia hujaona chochote wala kusikia?
Hakuna chochote nilichokisikia. Na haya mauzauza labda nyinyi ndio sababu.
Kwa hiyo unataka kuniambia sisi ndio chanzo cha matatizo?
Nisikilize. Mkiona mnasumbuka sana, bora muondoke tu katika hii nyumba.
Mume wangu. Mume wangu. Naona umelala hapa mwenyewe, umechoka kitu gani?
Unajua kuna muda mwingine tunafanya mizunguko mingi ya shughuli, kwa hiyo kuna wakati lazima tujipe muda wa kupumzika.
Lakini mume wangu, hivi kilichokufanya wewe kitu gani mpaka umwache mtoto wa watu akae pale katika ile nyumba wakati kabisa unajua kinachoendelea?
Mke wangu, kwa hiyo umekosa swala lingine la kuzungumza mpaka sasa unalizungumzia hilo swala.
Mume wangu, yaani mpaka sasa hivi sielewi mdogo wangu yuko wapi. Na amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivyo unavyofikiria mimi nitamueleza nini mama na akanielewa?
Mke wangu, yule ni mtu mzima. Eh? Angekuwa mtoto mdogo tungesema kwamba labda amepotea tangu jana tumuoni. Yule mtu mzima. Inawezekana labda kuna sehemu jana kaenda, kachelewa kurudi, ndio maana unaona vitu hivi. Mimi na imani tusubiri atarudi tu.
Sio kweli. Sikuzani ana tabia ya kuondoka bila kuniaga. Angeniambia anapokwenda mimi ningejua. Lakini ameondoka bila kuniambia chochote. Eh? Hivyo unavyotegemea huko alipo ipo sehemu salama kweli?
Labda nikwambie jambo moja. Mimi ninapofanya maamuzi yangu sihitaji mtu wowote aingilie maamuzi yangu. Mimi ndo naamua manufaa haya ni ya kwangu, nafanya hichi kwa sababu ya manufaa yangu. Sihitaji mtu wowote aingilie kwenye masuala yangu mimi ambayo nayafanya.
Ba, sasa nilichokosea mume wangu hapo kitu gani? Mimi nimekuambia tu na nikukumbusha tu kitu, siku zote ubaya hudumu.
Sasa iwe ubaya haudumu, iwe sijui ubaya haufanyi nini, mimi ninachokijua kwamba haya ni maamuzi yangu na mimi ndo nataka yaende hivi. Kwa hiyo sihitaji mtu mwingine aniingilie kwenye maamuzi yangu. Labda nikwambie kitu.
Hasa unamaanisha atakuwa wapi? Hali ya kuwa ndani kote humo tumemtafuta. Eh? Vyumba vyote tumemtafuta. Na hayo yote umeyataka wewe mke wangu. Mimi nilikwambia huyu shemeji hapa aondoke kuepusha haya matatizo madogo madogo. Eh? Kwa sasa hivi haya hatujui yupo ndani, yupo wapi, yupo wapi. Lakini mimi nikiongeaga naonaga kama vile sina akili.
Alafu mbona unatetea sana? Au wewe na huyu mwenye nyumba lenu moja? Kwa sababu mimi ninapozungumza pointi ya msingi, yani kama vile unanikataa. Mdogo wangu kapotelea humu humu ndani. Sasa basi nisikize nikwambie. Mimi hapa sikubali kwa sababu mdogo wangu haiwezekani apotee katika mazingira ya kutatanisha, mimi nisielewe. Naenda kwa huyo huyo ndugu yako aliyotupangisha hapa. Akanieleze vizuri mdogo wangu kampeleka wapi. Itakuwa ni yeye tu.
Yule jamaa pale nimemweka kwa manufaa yangu mimi, sio kwa manufaa ya mtu wowote. Na ninapoamua kufanya mambo yangu, kiukweli, hata kama akiwa mtu ambaye namfahamu, sitokubaliana naye anizuie juu ya haya mambo. Niko lazima nimweke pembeni ili mambo yangu yaende, hata ukiwa wewe mke wangu.
Mke wangu, hebu punguza jazba basi. Unapofanya kitu, jaribu kufikiria kwanza. Wewe nisikilize. Mimi nitamfuata. Nitamuuliza kila kitu. Atakachonijibu mimi nitakuja nitakwambia. Sasa utoke hapa umfuate hivyo kikili kikili, eh? Una asilimia ngapi kwamba yeye ndo amemchukua au yeye ndo amemficha? Mimi naomba unisikilize. Mimi acha nimfuate. Nikaongee naye.
Nenda, ila mimi nataka mdogo wangu arudi. Na asiporudi nitamwendea mwenyewe.
Mme wangu, mimi nimekuambia tu wala sio kwa ubaya. Kwa sababu mwenyewe unajua matatizo yanavyoendelea. Kwa hiyo kama nimekukosea naomba tu unisamee.
Dahe bwana, ndugu yangu Senkumbi, bora hata nilivyokuona. Nasema bora nilivyokuona kwa sababu ndugu yangu mimi nina shida, au naweza nikasema nina matatizo. Changamoto hiyo bwana, mimi yule shemeji yangu pale nyumbani haonekani. Naweza nikasema sijui amepotea, maana sijui alipo na mpaka sasa hivi hatujamuona na hatuna taarifa naye yoyote.
Unajua Chala, sasa kama kupotea au haonekani, sasa unakuja kuniambia mimi, kwa hiyo mimi nimempoteza. Kwa sababu mimi nilishakubaliana na wewe kwamba kwenye hii nyumba sihitaji mtu mwingine aongezeke. Kama unataka kuendelea kuishi kwenye hii nyumba, chagua shemeji yako huyu afanyeje, aondoke, wewe ndio endelee kuishi kwenye hii nyumba. Lakini sasa hivi naona unaanza kuniletea lawama.
Hapana ndugu yangu, mimi sijakushutumu. Mimi lengo la kuja kwako, najua kwamba wewe ndo mtu wangu wa karibu na wewe ndo mwenyeji wangu hapa mtaani. Labda huenda kama umemuona au umesikia taarifa yoyote, hilo ndo lengo langu. Mimi sijakushutumu chochote ndugu yangu.
Mimi sasa kuhusu swala la kumuona, mimi sijamuona kiukweli, na maelezo ya ile nyumba nilishakupatia muda mrefu tu. Kama unapoona pale pana matatizo na hapakufai, basi hama, kuliko kuendelea kukaa pale na kuja kunilaumu mimi.
Basi sawa, kwa sababu mimi nilikuja kwako lengo nipate jibu. Lakini hapa mimi naona sijapata jibu. Na kwa sababu umesema haujamuona na hujasikia chochote, basi haina shida ndugu yangu. Mimi acha niende.
Mume wangu, mbona uko peke yako? Mdogo wangu yuko wapi?
Mke wangu, kiukweli mimi bwana sijapata jibu lolote. Na jamaa kila ninavyomuelezea hakunipa majibu mazuri hata kidogo. Na ndo zidi amekataa hata kunisaidia.
Mume wangu, hayo yote unayataka wewe. Msaada umekuja wa kututoa katika hii nyumba. Umeona sasa umepotezwa. Sikuzani ndo alikuwa mtu wa mwisho kutusaidia ili tutoke katika hili balaa. Umeona sasa? Yaani mimi naona hapa tusubiri tu kifo, hamna kingine. Sidhani kama siku ya kesho tutaiona, sijui.
Sasa mke wangu, kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi tushakata tamaa? Ina maana sisi ndo tunakufa. Eh? Hebu toa huo moyo. Kifo gani hicho ambacho unajitabiria kama hivi?
Shida mume wangu hujui. Mimi nikiwa naongea, unaona kama vile naongea sana, lakini natetea maisha yetu, natetea uhai wetu. Mdogo wangu amepotea na mimi si nitapotezwa muda wote. Ina maana mama yangu mimi apoteze watoto wawili kwa wakati mmoja. Kwani wewe ni mtu aina gani? Kwani wewe na yule lenu moja, si ndio? Mbona siwaelewi?
Hiyo kauli mimi nishaukataza. Na sio mara moja. Sasa mimi na mwenye nyumba letu moja unamaanisha nini? Eh? Ina maana mimi ndo nimemficha shemeji? Eh? Au mimi siumii kuwa shemeji haonekani? Au siumizi kichwa? Mke wangu, hebu jaribu basi kufikiria na hayo maneno naongea.
Mume wangu, mimi natetea maisha yetu mimi. Wewe unaona kabisa tunapopata tabu katika hii nyumba. Mdogo wangu amekuja, labda angetusaidia, maskini ya Mungu, tungetoka katika hii nyumba tukiwa salama. Lakini mdogo wangu ndo kashachukuliwa, mimi sijui alipo. Na mimi muda wowote saa yoyote nahisi nitakufa au nitapotea kama alivyopotea mdogo wangu. Wewe mamangu mimi ataishije wewe? Mbona unakuwa hivyo? Kwani wewe na yule mna ajenda gani? Eh?
Mke wangu, haina haja ya kunilaumu. Na hizo lawama unazonipa wewe mimi hazinistahili kabisa. Eh? Kumbuka hapa sisi tumekaa kwa sababu ya matatizo tu. Sio kwamba labda mimi nimetoa pesa yangu mfukoni kuja kutoa hela ya kodi. Useme labda nidai pesa yangu. Eh? Sijatoa chochote hapa, ni msaada ambao tumepewa. Unasema kwamba mimi sitaki tuame. Nafikiria mke wangu, tunatoka hapa naenda kuishi wapi? Nani atakayekubali kutustiri mimi na wewe?
Sasa ndio hivyo, tungoje tukufa. Kwa sababu kuhama hutaki. Eh?
Tuondoke basi tuende sehemu yote tukakae, hutaki. Umeng'ang'ania tu kati. Kwani kakupa nini? Wewe ndo zindiko la hii nyumba. Ah.
Senkumbi, ina maana kumbe wewe ndio chanzo cha matatizo yote humu ndani? Kwa hiyo ina maana umeleta humu ndani ili uje kuniua?
Siku hizi hakuna vitu vya bure. Vitu vya bure vilishapitwa na wakati. Nilikuweka humu ndani kwa manufaa yangu mimi. Na hivi ulivyoviona hapa, funga mdomo wako na sitaki umwambie mtu wowote. Na humu ndani humu kuna mzigo wangu, na wewe ndo utakuwa chanzo cha mimi kuupata mzigo wangu.